Karibu sana katika episodi yetu ya leo, na leo tunaangalia handling the pain of waiting au kukabiliana na maumivu ya kusubiri. Unapokuwa una ndoto fulani kwenye maisha yako, unapokuwa kuna jambo unalitarajia kwenye maisha yako, huwa kuna kipindi cha kusubiri, na watu wengi sana huwa wanapoteza matumaini katika kipindi hiki cha kusubiri. Wengine wanafanya maamuzi ambayo hayako sawasawa katika kipindi hiki ambacho wanasubiri. Ni kama vile mtu anasubiria kazi ambayo aliitafuta kwa muda mrefu. Ni kama vile mtu anasubiria kuingia kwenye ndoa, anasubiria kuoa au kuolewa. Anaona kama vile umri unakwenda. Wakati mwingine mtu anaweza akafanya maamuzi ambayo sio sawa sawa, au wakati mwingine mtu anasubiria kuona namna gani anaweza akaja kufanikiwa katika biashara yake. Nyingine ni mtu anasubiria pengine cheo au nafasi ambayo aliitamani kwa siku nyingi kuweza kuipata. Unajua ni rahisi sana kumtukuza Mungu wakati vitu vinaenda kwa haraka kama wewe unavyotaka. Unapoona biashara yako inafanikiwa, unapoona familia yako inaenda vizuri, unapoona kazi unaipata namna unavyoitaka, ni rahisi sana kuwa ni mtu ambaye unamshukuru Mungu na unamtukuza Mungu na unamwamini pia kwamba kuna mambo ambayo ataenda kukufanyia zaidi. Kwa hiyo ni rahisi sana wakati huo kumkuta mtu ana furaha. Lakini moja ya jaribu kubwa, test, the biggest test in our lives, huwa inakuja pale ambapo tunatakiwa tusubirie kitu kwa muda mrefu, jambo ambalo tumeshawahi kulitamani, tunalitaka, lakini halijaja katika muda tunaokuwa tunautaka. Kama vile mtu anasubiria kupata mtoto. Kuna watu wanakuta ameingia kwenye ndoa na kwa muda mrefu hajapata mtoto kama alivyokuwa ametarajia. Huwa inaleta maumivu makubwa sana unapokuwa unasubiria kitu au unasubiria jambo litokee katika muda ambao unaotaka. Na hapa kuna mambo manne ambayo nataka niyaeleze inapofika kwenye swala la kusubiria, sehemu ambazo watu wengi sana wanakutana na maumivu makubwa sana wanapokuwa wanasubiria. Cha kwanza ni pale ambapo tunapolazimika kuwatumikia wengine au kuona wengine wanaendelea mbele wakati sisi tunajihisi tuna vigezo zaidi vizuri kuliko vyao. Yaani ni kama vile we see others who are less deserving than us are moving forward. Ni kama vile unaona mtu ambaye hana elimu kama wewe, lakini unashangaa anapandishwa cheo, unashangaa anapiga hatua. Au unaweza ukaona mtu ambaye pengine hana mtaji mkubwa kama wako wako, ana uzoefu mkubwa kama wako wako kwenye biashara, alafu unashangaa yeye anapiga hatua alafu wewe uko vile vile. Au wakati mwingine unakuta labda mdada, mtu anaona kama vile mbona ana tabia nzuri, amejitunza kwa muda mrefu, pengine hata akiangalia umbo lake ni nzuri, akiangalia sura yake ni nzuri, alafu anashangaa kuna mtu mwingine ambaye hayuko kama yeye, lakini anapiga hatua, kwa maana labda pengine anaingia kwenye ndoa. Huwa inaumiza sana pale unapokuwa labda ofisini unafanya kazi kwa bidii sana, una elimu kubwa kuliko wengine, una uzoefu mkubwa kuliko wengine, alafu ghafla unashangaa wale ambao ukiwaangalia unaona kama wana deserve kidogo, they are less deserving kuliko wewe, umewazidi kwenye mambo mengi, alafu unashangaa wao pia wanapiga hatua katika maisha yao. Siku zote maumivu huwa yanatokea kipindi hichi, kwa sababu wakati unasubiria kitokee kile ambacho unakitaka, unashangaa kuna wengine kama vile wamekutangulia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini eneo la pili ambalo watu wanakuwa nalo na maumivu sana ni kwamba pale ambapo mtu anafikiri amefanya kila kitu, alafu ghafla hakuna kitu ambacho kinatokea. Amefanya kila kitu kwenye maisha yake. Unamwambia huyu mtu weka bidii, lakini akijiangalia ni mtu mwenye bidii sana. Anaamka mapema, anafanya bidii kila anaweza kufanya. Labda alikuwa anasubiria kupata mahusiano mazuri, amefanya kila alichoweza, amejaribu kufanya kila mazingira ambayo wewe unaweza ukasema mtu ambaye anastahili kuingia kwenye mahusiano anatakiwa kuyafanya. Yeye anakuambia I've done everything. Kipindi kama hichi mtu kusubiria unakuwa na maumivu makubwa sana. Kama ni kazini, amefanya kila kitu, amewahi ofisini, amesubmit mambo yake kwa wakati, ameenda shule kuongeza elimu, ana mahusiano mazuri na kila mtu pale ofisini, anachelewa kuondoka, anajituma hata nyakati za weekend, amefanya kila kitu, lakini bado anaona kile alichokuwa anakitafuta bado hajakipata. Amefanya bidii katika biashara yake, amekuwa ni mtu ambaye anapambana kwelikweli, lakini bado hajakipata. When you think you have done everything, hapa pia huwaga kunakuwa kuna pain ambazo zinaambatana. Lakini jambo la tatu ni kwamba maumivu huwa yanatokea sana pale mtu anapohisi kwamba yuko nyuma ya wakati, when you feel that you are behind the schedule. Na hapa kinachotokea ni kwamba unaanza kujilinganisha, pengine unajilinganisha na watu ambao wamefanana umri na wewe, wamefanana mlianza kazi pamoja, pengine wamefanana muda ambao mlianza biashara, Walifanana muda ambao pengine mlianza kutumia kipaji chenu kwa pamoja. Na kinachotokea ni kwamba kwenye mazingira kama haya utaanza kupata kitu kinaitwa pressure. Pressure ya kutaka kukusukuma kuchukua hatua na maamuzi kwa sababu unataka kuwahi au unataka usipitwe na wakati. Na hapo kunakuwa na maumivu makubwa sana. Unakuta labda kwenye familia dada ambaye labda ni mkubwa hajaolewa, afu dada ambaye ni mdogo wake wa kike ameshapata mchumba au tayari ameolewa. Au unakuta mtu ambaye alianza kufanya biashara alafu ghafla kinachotokea ni kwamba ameshapiga hatua, mtaji wake umeongezeka mara tatu mara nne, na wewe ulianza pamoja na yeye, mtaji wako bado umedumaa vile vile. Huwa kunakuwa kuna pressure ya kufeel kwamba niko nyuma ya wakati, na hii inasababisha maumivu makali sana mtu anakutana nayo pale ambapo anakuwa yuko nyuma au ana feel kwamba yuko nyuma. Na hiyo inatokea hata makazini pia. Unakuta labda watu walianza wakati mmoja kazi, walianza kuinvest wakati mmoja kwenye mambo ya elimu, wamesoma pamoja, wamemaliza pamoja labda degree au masters, alafu unakuta mwingine anapandishwa mshahara au cheo, alafu yeye bado anabaki vile vile. Huku kunakuwa na maumivu makubwa sana. Lakini ya nne pia huwa inatokea maumivu makali sana pale ambapo unaanza kujikompea, kujilinganisha na watu na tuna feel kwamba tuko nyuma. Inaonekana kama vile wao wana spidi fulani ya kasi kuliko sisi. Yaani maana yake ni kwamba unakaa, sio watu ambao pengine unawafahamu sana, sio watu ambao unajua sana nini kinaendelea kwenye maisha yao, lakini unajikuta tu unakaa muda fulani alafu kama unajilinganisha nao, alafu unaona kama vile mbona wao wamenizidi na mbona mimi niko nyuma. Hapa huwa kunakuwa na maumivu makali sana kwenye maisha. Na mbaya zaidi, hii unaweza kukuta watu wa karibu wanakuambia, labda mzazi wako anakulinganisha na rafiki yako ambaye alikuwa anamjua, anakuambia yule rafiki yako vipi, mbona amepata kazi? Yule rafiki yako vipi, mbona ameshaolewa? Yule rafiki yako mwingine vipi, mbona ameshapata mtoto? Unakuta vitu vinavyofanana hivyo huwa vinaleta maumivu makubwa sana kwenye maisha ya watu wengi pia. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba ni katika majira na nyakati kama hizi watu huwa kuna vitu wanavipoteza au kuna mambo ambayo wanapitia. Moja, wanapoteza imani yao. Leo unakuta mtu alikuwa na imani ya kwamba atafanikiwa, ana imani ya kwamba atasonga mbele. Ghafla kwa sababu ya haya mambo ambayo ameyapitia na yale maumivu ya kusubiri, unakuta anapoteza imani. Lakini cha pili, watu wengi wanapoteza mwelekeo. Kwa unakuta anapoteza ile hali ya kuwa na mwelekeo wa kufanya kitu fulani, anapoteza kabisa. Unakuta mtu ambaye labda alikuwa amezoeleka ni mtu anatafuta kitu fulani, anataka kufanikiwa kwenye jambo fulani, ghafla unakuta amepoteza. Lakini pia watu wengi wanapoteza maono, they lose vision, wanapoteza maono. Unakuta alikuwa na maono makubwa sana kuhusiana na atakuwa nani hapo baadaye, lakini kipindi kile cha kusubiri, watu unakuta wengi anapoteza yale maono makubwa, anapoteza ile hali ya kuamini kwamba kuna kitu kikubwa kinaweza kutokea. Na cha nne ambacho kinatokea hapa, watu wengi wanachoka. Yaani ni kama vile wanakutana na ile hali inawapelekea kitu kinaita fatigue. Watu wengi wanachoka katika ile hali, kwa anapoteza. Kwa hiyo uwe makini sana katika hivi vitu. Inawezekana hata leo unaponisikiliza hivi vitu umevipoteza. Angalia, je, kuna kitu ambacho ulipoteza imani yake kwa sababu ya muda wa kusubiri? Ulikuwa unaamini katika kupata kazi, unaamini katika kufanikiwa. Je, umepoteza ile hali? Je, umepoteza mwelekeo? Unakuta mtu alikuwa anataka kuelekea mwelekeo fulani, baadaye anaamua tu, kwa sababu nimekosa nilichokuwa nakitaka, nimekisubiri kwa muda mrefu, naachana na hiki kitu, naachana na huu mwelekeo. Na wapo ambao wamepoteza vision kama nilivyosema, na inawezekana umepoteza vision au umechoka kupindukia kiwango ambacho unaona kama vile huna nguvu za kuendelea. Hebu jaribu kujichunguza kama haya ni mambo ambayo pia umeyapoteza katika maisha yako pia. Lakini ni kipindi hiki pia watu wengi wanapopitia ile pain of waiting ni kwamba wanajikuta wanaamua kusettle for less. Yaani mtu anasema nimejaribu, imeshashindikana, ni bora tu nikubaliane na matokeo. Kwa unakuta ndo pale mtu anaamua kuishi maisha ambayo ukiangalia uwezo wake ni mkubwa kuliko aina ya maisha anayoishi. Ukiangalia uwezo wake ni mkubwa kuliko aina ya kazi ambayo anaifanya. Ukiangalia uwezo wake ni mkubwa kuliko maisha ambayo yanaonekana ambayo anaendelea nayo sasa hivi. Lakini watu wengi kwa sababu ya ile maumivu ya kusubiri, anaamua tu liwalo na liwe. Kwa hiyo anaamua kusettle for less, anaamua kuwa mtu wa kawaida. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba kwenye maisha yako ukikubaliana na hali ambayo sio ile ulikuwa unaitaka, itakusumbua siku zote za maisha yako. Kwa maneno mengine, hautakuja kuwa na furaha kwa sababu kila siku utakumbuka kile kitu kizuri ambacho ulikuwa unakitamani. Ndio maana tunasema usisusie kitu ambacho unakitamani, usisusie ndoto yako.
Usisusie goal ya maisha yako. Huwa tunasema you cannot conquer what you don't confront. Kwa kama ni kitu ulikuwa unakitamani, maanake lazima kuwe kuna namna ya kuendelea kupigania. Lakini pia kitu kingine kinatokea hapa ni watu wanakata tamaa. Mtu anakuta ameshakata tamaa kuhusiana na maisha yake. Ukifuatilia, sababu pekee inayotokea ni kwamba ameona, amejaribu kwa muda mrefu, amesubiri kwa muda mrefu, na ni kama vile amechoka na hawezi tena. Unajua, huu ni muda ambao hata shetani huwa anakushambulia katika maisha yako. Unajua, kitu pekee ambacho kinaweza kikakujaribu kwenye maisha yako ni ahadi za Mungu ambazo alikupatia kuhusiana na wewe utakuwa nani, kuhusiana na wewe utafika wapi, kuhusiana na wewe utakuwa nani. Kumbuka kuhusiana na vision ambayo ulikuwa nayo. Kumbuka kuhusiana na uwezo uliokuwa nao. Kumbuka kuhusiana na maono ambayo ulikuwa nayo. Kumbuka mambo ulikuwa unayaongea kuhusiana na kesho utakuwa wapi. Watu wengi waliofanikiwa utagundua kwamba walipitia nyakati kama hizi, lakini iliwalazimu kusubiri kwa muda mrefu sana. Kuna watu ambao ukiwafuatilia walichukua miaka mingi sana kuweza kufanikiwa. Siku moja nilikuwa nasoma historia moja ya rais mmoja anaitwa Sata, Mike Sata, ambaye alishafariki kule Zambia. Aligombea urais kwa muda wa awamu 6, aliingia kwenye uchaguzi kwa muda wa awamu 6 kabla hajawa rais. Kwa ni vitu ambavyo vinatokea. Kuna watu ukifuatilia kwenye biashara walizofanya walishafeli mara nyingi sana. Kwa wale ambao wanasoma Biblia utagundua kwamba Daudi ilimchukua miaka mingi sana mpaka kuja kwa mfalme. Wataalamu wa maandiko wanasema ni zaidi pengine ya miaka 13 pengine. Yusuf the same. Lakini ukiangalia Ibrahim the same. Anaidiwa atapata mtoto miaka 75, anakuja kupata mtoto miaka 25. Kuna mambo ambayo katika maisha yako hayatatokea kwa kasi ambayo unaitaka wewe. Huwa yanatokea kwa kasi ambayo Mungu anaitaka. Kwa hiyo usijaribu hata siku moja kwenye maisha yako kuingia katika mtego wa kufikiri kwamba kusubiri maana yake ni kitu kimepotea. Hapana. Na kuna makosa manne ambayo watu wengi wanayafanya katika kipindi chao cha kusubiri. Kosa la kwanza ni kufikiri kwamba Mungu amewasahau. They feel like that. Unajua, Yusufu kuna wakati alipokuwa na ndoto kubwa sana, alitafuta ile ndoto kwa muda mrefu, mara anauzwa na kaka zake, anaenda kuwa houseboy, anafungwa gerezani kwa kosa la kusingiziwa. Unajua, unaweza ukafika sehemu ukaona mikosi na kuandama ukafikiri kama vile Mungu amekusahau. No, Mungu huwasahau ahadi ambazo amempatia mtu wake. Kama kuna jambo ulikuwa unaliamini, kuna kitu ulikuwa unamtumaini Mungu, Mungu hajakusahau. Mungu anakukumbuka bado. Kwa hiyo usifike sehemu ile ambayo watu wengine wanafika wanasema Mungu amenisahau. No way. Mungu hajakusahau. Lakini cha pili, kosa la pili ambalo watu wengi wanalifanya ni kwamba wanapoteza tumaini la maisha yao. They lose hope of their lives. Unajua, nilikuwa nasoma siku moja pia kwenye Biblia nikaona kuna mtu alikuwa anaitwa Yona. Yona alikimbia akaenda sehemu ambayo Mungu hakutaka aende. Kilichotokea ni nini? Akatupwa baharini na akamezwa na samaki. Ukisoma inasema ndani ya siku 3 alikuwa katika tumbo la samaki. Lakini baada ya siku 3 akapaza sauti, akaita, akasema Mungu naomba unisikie. Aliomba kutoka kule kwenye tumbo la samaki. Na wewe pia sijui ni kitu gani ambacho umekipitia. Unajua kuna majira ukipita kwenye maisha yako unaweza kuona kama vile umemezwa na samaki. Imagine mtu amekaa ndani ya tumbo la samaki. Haoni, anaona giza. Ni kama vile kusema kwamba amefika mwisho wa maisha yake. Lakini samaki alikuja akamtapika baada ya siku 3. Inamaanisha usipoteze tumaini la maisha yako. Ili mradi mti umekatwa, lakini ukikaa kando kando ya maji, huo mti lazima kuna siku utachipua. Usisahau kwamba kuna majira unapitia, si kwa sababu umesahaulika, umeachwa. No, no, no. Don't lose hope. Unajua mtu mmoja alikuwa anamwambia siku moja kwamba delay is not denial. Kucheleweshwa haimaanishi umekataliwa. Kucheleweshwa wakati mwingine inamaanisha unaandaliwa. Kucheleweshwa wakati mwingine inamaanisha kuna kitu bora zaidi kinakuja. Cha tatu ambacho watu wengi wanakifanya kama makosa wanapopitia nyakati kama hizi ni kuwa idle. Yaani mtu anakuwa hafanyi chochote kile. Hapana, usikubali kuwa idle. Usikubali kukaa tu bila kufanya kitu. Wakati wote ule, hata kama hauna hela, hata kama hauna connection, kuna kitu kiko ndani ya uwezo wako. Mtu mmoja mwenye hekima aliwahi kusema kwamba do not allow that which you cannot do to stop that which you can do. Akimaanisha usiruhusu kile ambacho huwezi kukifanya kizuiliwe. Usiruhusu kile ambacho unaweza kukifanya kizuiliwe na kile ambacho huwezi kukifanya. Katika muda wowote wa maisha yako kuna jambo unaweza kulifanya. Lingine halihitaji pesa, lingine linahitaji tu kufikiri, lingine linahitaji kuandika plan zako, lingine linahitaji kumpigia tu mtu simu. Sasa inawezekana kuna mambo mengi huwezi kuyafanya kulingana na maono ulionayo. Pengine maono yako ni makubwa au una resources za kutosha, lakini kuna vitu unaweza ukavifanya. Na mentor wangu mmoja leo kuniambia kwamba siku zote hatua ya kwanza huhitaji pesa. Usilale tu nyumbani.
Usikae tu kujifungia, usiseme mimi nimeachwa, usiseme mimi nimepotea, usiseme mimi sijiwezi. No way. Jaribu kutafuta kitu ambacho unaweza ukakifanya. Kama unanisikiliza na umelala, unanisikiliza umekata tamaa, unanisikiliza hutaki kufanya kitu, umesusia maisha. No, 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 no. Wake up, wake up. Kuna watu kama wewe waliwahi kuwa katika mazingira kama haya. Nazikumbuka hata mimi siku kama za namna hii ambazo unakuta nilikuwa ndani tu nimelala, sitaki kumpigia mtu simu, sitaki kusikiliza kitu cha mtu yote, lakini nilikuja kugundua baadaye kwamba kumbe uhai wa ndoto ulionayo unakuja baada ya wewe kuanza kuchukua hatua ya kwanza. Na kosa la mwisho la nne ambalo watu wengi wanalifanya ni kwamba huwa wanatafuta alternative ambayo Mungu hajawapatia. Yaani wanatafuta mbadala. Anaona kama vile Mungu amechelewa. Kwa sababu amechelewa, ngoja nitafute njia nyingine. Amechelewa kunipa mtaji, ngoja niibe. Amechelewa kunipa mtu ninayempenda, ngoja nikubali kuishi na mtu yote yule ambaye anakuja kwenye akili yangu, ambaye anakuja kwenye maisha yangu. No way. Usikubali kutengeneza alternative ambayo Mungu hajakupatia. Usikubali kutafuta njia ya mkato kupata kitu unachokitaka, kwa sababu mwisho wa siku utakipoteza pia. Mwisho wa siku kitakuletea matatizo. Watu wengi waliotumia njia za mkato kupata vitu kwenye maisha yao, aidha kupata mali, kupata wenzi, kupata kazi, akitumia njia ya mkato baadaye anakuja anajikuta anajuta. Leo ningependa nikukumbushe, kumbuka ahadi ambazo Mungu alikupatia. Remember the promises of God in your life. Kumbuka imani uliyokuwa nayo juu ya vile vitu ambavyo navyo, na badala ya kulalamika, anza kumshukuru Mungu, anza kumfurahia Mungu, anza kushukuru kwamba kumbe Mungu ananiweka ili nisubirie. Waiting time is not wasted time, is preparation time. Ni muda ambao Mungu anautumia kukuandaa, ni muda ambao anatumia Mungu kukuandaa kwa ajili ya kupata kitu bora zaidi. Najua inawezekana una maumivu ya kusubiri. There's pain in you because you're waiting. But kumbuka haya ambayo nimeshare na wewe siku ya leo. Never allow that pain to make you take a wrong step in your life. Usiruhusu kabisa hayo maumivu. Kubali kuyaishi, kuyavumilia, kwa sababu mwisho wa siku kuna matunda mazuri ambayo yanakuja. Usisahau kushare somo hili na watu wengine, hasa unaowapenda, kwa sababu huwezi kujua nani anapitia nini. Share na mtu fulani ili iweze kumsaidia pia na yeye apite salama katika ambayo anayapitia. I'm wishing all the best na uwe na siku njema and seeyouatthetop.